Aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amefanya mabadiliko ya ghafla na amedokeza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka kwa uchaguzi wa 2027. Hii imezua kiasi kikubwa cha mvuto na uvumi katika duru za kisiasa. Kama mtu anayeheshimika katika siasa za Kenya, uidhinishaji wa Odinga una uzito mkubwa na unaweza kuathiri mienendo ya chaguzi zijazo. Haya yanajiri wiki chache tu baada ya washirika wa karibu wa Odinga kusema kuwa atapiga kura akipuuza ahadi za awali ambazo zilikuwa zimetolewa kumuunga mkono kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Ikizingatiwa kwamba Odinga amekuwa mtu mashuhuri katika siasa za Kenya kwa miaka mingi na ana uungwaji mkono thabiti, uungwaji mkono wake unaowezekana kwa Musyoka unaweza kumpa Musyoka faida kubwa katika chaguzi zijazo. Mheshimiwa Odinga pia ana imani kuwa muungano wake wa kisiasa wakati huu utamshinda rais aliye madarakani Daktari William Ruto. Mazingira ya kisiasa nchini Kenya yanajulikana kwa usawa wake na miungano na uidhinishaji vina jukumu muhimu katika kuunda matokeo ya uchaguzi. Uungwaji mkono wa Odinga huenda utasaidia kuunganisha nafasi ya Musyoka katika nyanja ya kisiasa na kuimarisha nafasi yake ya kupata urais 2027. Zaidi ya hayo, kuidhinishwa kwa Odinga kunaweza kusababisha kuundwa kwa muungano wa kisiasa ya kutisha. Kwa kumuunga mkono Musyoka, viongozi wengine na vyama vinavyounga mkono hoja ya Odinga vinaweza kuunganisha nguvu zao na kuunda muungano wenye nguvu wenye uwezo wa kukabiliana na makundi mengine ya kisiasa katika chaguzi zijazo. Ingawa inaonekana kuwa Odinga anaweza kumuunga mkono Musyoka, matukio ya kuelekea uchaguzi wa 2027 yanaweza kubadilisha mienendo ya kisiasa. Hatimaye inabakia kuonekana jinsi wazo la Odinga la kumuunga mkono Kalonzo Musyoka litakavyoonekana katika miaka ijayo. Je, unakubaliana na kauli ya Odinga ya kumuunga mkono Kalonzo Musyoka katika uchaguzi wa 2027 au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii. Shukran kwa kutazama.